Habari za muda na wakati kama huu, Mtanzania na mwanafamilia wa Limo Media popote pale ulipo. Naitwa Princess Kiuli 17 ambaye nipo kwa ajili ya kukufikishia wewe taarifa iliyotufikia hivi punde kuhusu mbunge Kigoma mjini na kiongozi wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe sasa ili habari zetu zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba leo Oktoba 31, jeshi la polisi nchini Tanzania ambalo lipo chini ya amiri jeshi wake mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli limemkamata mbunge Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa kile kinachodaiwa jeshi hilo linamhitaji kwa mahojiano. Katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Ado Shaibu amelithibitisha hilo na kuiambia Limo Media kuwa askari polisi walifika nyumbani kwa Zitto Kabwe leo Dar es Salaam na kumwambia wanamhitaji polisi kwa mahojiano na kuondoka naye, ambapo mpaka muda huu taarifa tulizonazo ni kwamba bado Zitto Kabwe yupo kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Alisema pia inahisiwa Zitto Kabwe amehitajika polisi kuhusu swala la mauaji ya wanakijiji na askari polisi ambayo yalitokea siku kadhaa nyuma kule kijiji cha Mpeta, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma. Ambapo baada ya mauaji hayo Zitto Kabwe aliongea na waandishi wa habari na kusema raia waliopoteza maisha kwenye mauaji hayo ni zaidi ya wawili, na huku polisi wao wakisema ni wawili tu. Na pia kama tunakumbuka, jana RPC wa Kigoma aliongea na kusema Zitto anahitajika kwa mahojiano akathibitishe kuhusu swala hilo. Tumsikilize hapa akituelezea.
Leo yapata masaa mawili yaliyopita, kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe alifuatwa na polisi nyumbani kwake na wakamweleza kwamba anahitajika kwa mahojiano katika kituo cha polisi Oysterbay kilichopo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza, ndugu Zitto Kabwe anaendelea kufanya mahojiano na jeshi la polisi hapa kituo cha polisi Oysterbay. Mawakili wetu wa chama wako naye pamoja ndani, wanaendelea na mahojiano. Hatufahamu kama tulivyosema kwenye taarifa yetu ya awali nini hasa wamemuitia, lakini maelezo na maswali yao ya mwanzo yamekuwa yakiangazia hasa press conference ambayo chama chetu ilikifanya majuzi, ambapo pamoja na mambo mengine tulizungumzia kadhia ya mauaji ya raia na askari wa jeshi la polisi katika kijiji cha Mpeta, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Kama mnavyokumbuka, jana RPC wa mkoa wa Kigoma amesema kwamba wanamtaka Zitto athibitishe, na yeye ameendelea madai yake ya kwamba raia waliouawa ni wawili tu. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba walichomuitia ndugu Zitto ni hicho, kwamba wao wanapinga raia waliouawa hawazidi wawili, wakati taarifa yetu sisi imesema kwamba raia wengi zaidi wanasemwa kwamba wamekufa. Na sisi sio wajinga, tumekuwa tukikusanya taarifa kutoka kwa wananchi wao wenyewe na mpaka sasa tunaendelea kuzikusanya. Tunao uhakika usio na shaka kabisa kwamba raia waliouawa ni zaidi ya wawili. Na bahati mzuri hata mbunge wa eneo lile ndugu Hasna Mwilima leo moja ya chombo sitokitaja kimemhoji, ameungana na mashaka yetu kwamba waliouawa hawawezi kuwa wawili. Sasa nihitimishe, kwa nini wananchi waelewe kwa nini tunasimamia mambo haya. Tunasimamia mambo haya kwa sababu Tanzania ni nchi huru, nchi inayopaswa kuheshimu haki za binadamu. Hakuna hata tone moja la binadamu linalopaswa kudondoka la damu pasi kuwepo kwa mahojiano. Yaani polisi haiwezi kupoteza uhai wa mtu na raia pia hawawezi kupoteza uhai wa polisi pasi kuhojiwa.
Hatuwezi kutengeneza taifa la mabubu wanaokaa kimya. Kwa hiyo sisi msimamo wetu mpaka sasa, waliopoteza maisha hawawezi kuwa raia wawili na askari wawili waliotajwa. Na hivyo basi ukiona ACT wanasema waliopoteza uhai ni wengi zaidi, mbunge wa eneo lile anasema ni wengi zaidi, polisi wanasema ni wawili, unadhani suluhisho ni nini? Commission of Inquiry, tume ya kuchunguza ukweli wa mambo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa jambo hilo, na ushahidi tulionao kiongozi anaendelea kuutoa polisi kwenye mahojiano, na tunajiamini kwamba waliopoteza maisha hawawezi kuwa askari wawili, na tuko tayari kubeba gharama za kusimamia msimamo huo. Asanteni. Tutaendelea kuwajuza maendeleo baada ya kiongozi kufanyiwa mahojiano. Hii ni taarifa ya awali.
Sasa ili kuendelea kupata habari zaidi juu ya hili na lingine, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Pia kama bado huja subscribe, subscribe sasa. Niliyekuletea taarifa hii ni yule yule Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.